Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillahi taala, leo ningependa nikupe mambo mawili ambayo yatakuwezesha wewe ama kukufanya wewe uweze kuzichuma nyoyo za watu wengine, manake zikawa zinakupenda, zikawa zinakutumikia, zikawa zinakuheshimu. Miongoni mwa hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha miongoni mwa jambo ama mambo ambayo yatatufanya sisi tupendwe ni mtu kutoleana salamu. Mtume anasema, awala adullukum, hivi siwajulishi nyinyi, ala shay'in idha fa'altuhu tahabbabtum, juu ya jambo ambalo mukilifanya mutapendana. Mtume akasema, afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana ambacho Muislamu natakiwa kukizingatia. Ingawa leo hii salamu zetu zimekuwa za ubaguzi, hatusalimiani au hatumsalimii mtu fulani isipokuwa kwa kumjua. Mtume anasema kitendo bora antakra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, ni kumtolea salamu mtu ambaye unamjua na usimjua. Kwa hiyo hili ni la kwanza. Tukipita kwenye mitaa tuwatolee watu salamu, haijalishi kwamba tunawajua ama hatuwajui. Ama la pili, Mtume anasema ni kupeana zawadi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabbu, peaneni zawadi mtapendana. Japo pia hizi zawadi nazo tumezoeana, tunatoa zawadi sababu mtu ni rafiki yake, sababu ni mtu wake wa zamani amekutana. Lakini ni ajabu watu ambao wanastahili kupewa zawadi hawapewi. Mtu anashindwa kwenda nyumbani hata kumchukulia zawadi mkewe. Na sijui tunadhani kwamba zawadi ni mtu kwenda na zawadi ya gari ama zawadi ya nyumba. Hapana, kitu kidogo tu, hususan mwanamke anaridhika kwa kitu kidogo mno kuliko kutoa vitu hivi kwa watu wa nje. Maana mtu anashindwa kumpa mkewe, kumpa mumewe zawadi, lakini yupo tayari kumpa hawara wake pembeni. Sasa hapo unakosa fadhila mno. Ukimpa zawadi mkeo, manake unamjenga mapenzi kwamba mume wangu ananijali, ananijali kiasi gani, na hakuna anayempenda zaidi yangu mimi. Japo humpendi, lakini ataona bado unampenda. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili muhimu sana Muislamu vizingatie. Toa zawadi ikiwa kwa rafiki, toa zawadi ikiwa kwa mkeo, mumeo, toa zawadi ikiwa kwa mzazi na mtu ambaye unampenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.